We, mi nimeitiwa box ikiwa na maziwa, nikasema we, si leo kamejipa, leo kamejipa, ni mimi na maziwa.
Guys, before ukule kitu yoyote, before Waiguru akupatie kitu yoyote, ni muhimu sana kuangalia dates. Date ya kitu. Kuna baadhi ya mawaiguru na sijui ni kwa nini wanakuanga hivi, sijui. Hii ni kitu, ni changamoto kubwa sana wanakuanga nayo. Changamoto sana. Mtu anaweza eka kitu, akaeka kitu, akaeka kitu. Wakati ameona ndizi imeharibika, ndio atakupatia. Wakati ameona ile kitu imeharibika kabisa, ndio anakupatia. Siku zote, mimi kuna wakati nilikula mkate, but hey, Waiguru aliniambia chukua hiyo mkate. So mimi nikachukua. Nikakula mkate, nikakula. Kwenda kuangalia nikapata mkate inakaa green. Na already nilikuwa nimekula, sikuwa nimeangalia. So tangu hiyo siku nikawa nikiangalia date na nikajua kitu moja. Mwarabu kukuambia chili haijamaanisha hajakwambia uende ukule. Kwa hivyo unakuwa careful. But Waiguru wengi wanakuanga hivyo. Kitu itakaa kwa fridge mpaka iharibike, ndio hiyo kitu utaambiwa toa nje. Ukitoa nje hiyo sasa akishakwambia chukua, inamaanishanga sasa unaweza ukakula. Na kama hajakuambia uchukue, huwezi ukachukua. Kuna zile fridges zao. Unaona? Kuna zile fridge hata sisi tunajuanga fridge fulani hatuwezi tukachukua kitu hapo mpaka tupatiwe. Kuna kitu fulani tunajuanga hatuwezi tukapatiwa. But hapa kwetu mi nashukuru God cause tunaweza tu, yani kuna fridge zenye kama ni hii jiko ya nje unaweza kitu ikiwa hapo unakula, na kitu ikiwa huku ndani kwingine unakula. Sasa kuna hii fridge ya Waiguru yenye anaekanga tu vitu twake, tu matunda twake, tu vitu twake, na automatically unajuanga hii ni ya Waiguru, kwa hivyo huwezi ukachukua kabla hajakupatia. Na kuna zile mnachukuanga tu na ananga shida na, lakini kila kitu inategemeanga na Waiguru wako. Kuna Waiguru wengine mpaka wanafunga fridge, kuna Waiguru wengine huwezi ukachukua hata juice ukunywe, hauwezi ukakula hata machungwa, hauwezi ukakula hata mandizi. Kwa hivyo mtu ndio anajuanga Waiguru wake, unaona? Na Waarabu wengi ni wachoyo sana na chakula. Na si eti ni wachoyo juu hawana. Wanakuanga na hii kitu, sijui ni chuki gani ama ni shetani mgani wanga anaingia between. Yani unaona anasikia ugumu wa kukupatia kitu. Wanasikianga ugumu wa kutupatia vitu, wanaonanga ni kama wana waste. Hii tabia nimeisoma na nimeiona na Waarabu wengi. Kwa hivyo usipokaa na Waiguru wako umsome tabia zake kwanza. After umemsoma, sasa wewe ndio utajua venye utaishi na yeye. But ukipatiwa kitu ya kukula, angalia date kwanza. Usikule kitu kwa Mwarabu kama hujaangalia date. Wanawake wengi walishaumia na watu wengi wanapata magonjwa through kukula vitu ziko expired. Na ukisikia kitu ni expired huku Gulf, ukikula ni hatari sana kwa sababu ya hiyo kitu imekaa kwa fridge, unaona, na ile joto inakuanga huku. Sasa ndio nakwambia Mawaiguru ni tofauti. Sisi huku kwetu every day unafaa uangalie ile kitu kwa fridge every day. Sawa? Na sheria ya hapa kwa Waiguru, akipata kitu ime expire kwa fridge anakasirikanga na anakugombanishanga. So hiyo inakuanga ni kazi yetu kuangalia kitu kama ime expired. Kama iko expired tunaekanga nje. Ama sasa itategemea, mi natupanga direct, mi hata sigojangi nimwambie natupanga. Lakini kama maybe hujakaa huku sana, unajua unakuwa na kale kauoga kakutupa. So mi nikimwambia tu kitu ime expired na nimetupa, hiyo ananga, hiyo hata shughulikangi. Juu napata most of the time mlika mwizi na tuona. Unaona? Na kuishi kwa Waiguru kuna kuanga na two stage. Kuna kakitu unaweza ukafanya Waiguru hawezi anajua tu iko tu sawa. Maybe kama uko mgeni ndio anakuambianga uweke mahali akuje aone. Ama tuseme hiyo kitu ni kitu fulani huwezi ukajua kama unajua kuna vitu zingine hata kama ni mbaya huwezi yani kuna sasa ikiwa kwa mfano kama fridge yenye nimekuambia yake sasa hapo utamwekea pale juu.
Akuje aone. Lakini kama ziko kwa hizi fridges zingine zenye ziko huku nje, hiyo unaweza ukaangalia kitu kama ni expired, mi hutupa direct. Mi hata sishindangi nikimngojea juu utamwekea hapo ikae hapo siku 3. So mimi after hivyo mutupa, simwekeangi siku hizi. Lakini kama ni kwake, ni kwa friji yake, unaangalia date alafu unamwekea, unaweka hapo. Sawa? So hiyo sasa ni Waiguru wangu, lakini wako sijui yako aje. Kwa hivyo tukue careful sana kama unafanya kazi huku, na kama we ni mgeni, na kama uko na mtu wenyu ni mgeni, unajua amekuja Gulf, mwambie before akule kitu yoyote angalie expiring date. Hizi vitu ziki expire unakulanga, alafu inakuanga tu sumu polepole, inaanzanga tu kukua pole pole, na inaweza ikakuletea maafa makubwa sana. Mbarikiwe guys.